Usiku wa kuamkia leo huko Dallas, Texas, kumetolewa tuzo za AFRIMMA ambapo wasanii mbalimbali walikuwa wanawania vipengele tofauti tofauti ambavyo vimetajwa. Sasa kama ambavyo unafahamu, hizi tuzo mara nyingi wanakuwaga slow sana katika kuupdate list ya washindi, na mara nyingi wanaweka update za vipengele vichache sana. So far ambavyo tumeweza kuvipata na ambavyo ndo ni vikubwa kiasi ambavyo vinahusu pia Tanzania ni kipengele cha Best Male East Africa ambacho kimechukuliwa na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ndio ambaye ameshinda kipengele hiki, ambapo katika kipengele hicho alikuwa akichuana na wasanii kama Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Nyashinski, Jux, Eddy Kenzo, Khaligraph, Rayvanny pamoja na The Ben wa Rwanda. Kwa hiyo mshindi katika kipengele hicho amekuwa ni Ommy Dimpoz. Na vile vile ametumia Instagram kushare furaha hiyo kwa kuweka video hii na kuandika tu asante sana, asanteni sana, Mungu awabariki, AFRIMMA #Rockstar.
Yo, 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 you already know. Thank you so much. Tumepata tuzo moja Best Male East African. Thank you for your vote and everything. And I don't know what to say, man. I'm super excited and thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Show them, show them. Thank you.
Ameweka pia picha akiwa amesimama nje akiwa na tuzo yake hiyo, amevalia ndini rangi kama ya gold hivi, kapendeza sana. Lakini pia katika video nyingine ambapo anacheza na kufurahia tuzo yake. Kikweli amefurahi sana kushinda tuzo hii ambayo kama ambavyo umesikia majina ya wasanii ambao wametajwa aliokuwa akishindana nao ni wasanii wakubwa kabisa. Kipengele kingine cha Best Female kutoka East Africa chenyewe kimechukuliwa na Akothee, na hapo Akothee alikuwa akichuana na wasanii kama Vinka Uganda, Victoria Kimani, Vanessa Mdee, Nandy, Sheebah Karungi, Fenagitu, Knowless Butera wa Rwanda, Rema Namakula Uganda pamoja na Juliana Kanyomozi. Sasa kipengele kingine ambacho kilikuwa kinapigiwa promo sana ni cha mtangazaji bora. Kipengele hiki ambacho Lil Ommy pia alikuwa akichuana chenyewe kimechukuliwa na mtangazaji wa Radio Citizen pamoja na Citizen TV, mzazi Willy Tuva. Vipengele vingine ni pamoja na Video of the Year ambayo imechukuliwa na Rema. Huyu ni msanii wa Nigeria na wimbo wake Do Maybe. Best Group imekwenda kwa Tufan. Song of the Year imekwenda kwa Burna Boy na Zlatan Ibile na wimbo wao Killing Them. Halafu msanii wa mwaka, tuzo hii imekwenda kwa Burna Boy. Tutakuletea pale ambapo utapata updates nyingine zaidi za vipengele vyote, lakini so far ndo hivyo. Una mtazamo gani kuhusiana na washindi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.